Jarida la Forbes limekuwa likikutaja kuwa ni miongoni mwa wasanii top Afrika Mashariki wanaongoza kwa uchumi kuliko msanii mwingine yoyote Afrika Mashariki.
Yeah.
Unahisi siri ni nini ya wewe kutokea Forbes kila mara?
Kwanza siri, the first thing is kujikaza. Mi ni mtu ambaye sijawahi kusikia kama nilishafika. I've never been anywhere. Nimeshafika popote, nimeshapata vitu vingi ambavyo nilikuwa sina nilipokuwa naanza, lakini my morale never dies. Kila wakati naingia studio I feel like an upcoming star, unaona? Lakini kuna wasanii ambao wakitoa hit moja au mbili tatu anaanza kuingia studio kama celebrity. No, no, no. Me, mziki, music is what I love. I have never felt successful. For me, I know that God gave us life. Mungu atupatie maisha ambayo unaweza kupata chochote unachohangaikia. Is not just being a celebrity on TV. You must have a discipline. Jua kupa watu heshima. Ndio maana unasikia msanii mnamtangaza na aende kufanya show kwa sababu hana discipline. He doesn't respect the people. Mtu anaomba autograph alafu unamvuta. That is not discipline. Acha nikupe example moja. Mimi kama msanii mkubwa, kuna wasanii ambao na mimi napenda muziki wao. Kuna wakati Beenie Man aliitwa kuja Kampala, alafu na mimi nilikuwa part of the show. Beenie Man akauliza kuna nani, kuna nani kwenye show, akasema kuna Chameleone. Yeah, akasema namfahamu. Okay, basi ni yule ana gari ile skirt, gari nzuri, naomba tutembee naye. Beenie Man kaingia gari yangu, tukajam jam jam jam, akaweka miguu yake juu ya dashboard yangu, nikamwambia, "Hey Beenie Man, mimi nakuaminia sana. You hot, you bad artist." Akasema, "Yes, thank you." Baada ya dakika kama 20 nikamwambia tena, "Hey man, wewe ni mkali." Akasema, "Yo, wewe mwanaume ukinipenda zaidi inaanza ku okay, by Swahili, let me speak in English." Akaniambia, "When you're my fellow man and you love me like that, then I start to feel annoyed." Yani numa sana kwa sababu mimi nilikuwa namwambia ukweli. So yule mshabiki anaye kusupport, if you don't have discipline, ukimwona, sisemi ati tunaweza kuwabeba wote, no. Hata mimi kuna makosa nayo, lakini discipline, lazima tuwe na discipline ambayo namshukuru yule mtu ambaye anakulilia, anapiga nduru ukiingia kwenye things like that. So discipline iko paramount.
Kwenye upande huo huo umekuwa ukiinvest pia, ukiachana na muziki peke yake, umeinvest kwenye vitu vingine vya ziada. Mawazo ya kujipanua zaidi huko kwenye kuinvest sehemu zingine kwa ajili ya kuweza kukuletea kipato, uliyapataje? Na ni kitu gani ambacho kilikushtua ukasema, I say nisipoinvest huko sehemu nyingine nikitegemea muziki tu peke yake nitakuja kuyumba?
Yeah, unajua, nilivyoanza kuimba, I didn't even have a bank account. Nilikuwa napata hela zangu naziweka kwenye boot na I move with it na washikaji, alafu we drink, enjoy, have party and everything. Halafu baadaye nikaanza kuogopa, nikaanza kuona, kwa sababu there was a time in East Africa when I was the only one artist. Halafu nikaanza kuona wengine wana, the people started coming up. So I started to fear, I started to think like there's gonna come a day when I am not relevant. So I have to plan for that day. Yeah, so hapo ikanilazimisha kuanza kufikiria kibiashara. Na hapo hapo nikaanza kupata watoto, nikapata, I got a wife. So I started to worry for somebody else. Hapo nikaanza kuinvest. Unajua unaweza karibu pesa kama kijana, lakini ukishapata familia na vitu kama hivyo, unaweza karibu pesa ukiwa unaishi wewe na washikaji wako, lakini ukipata wife na watoto, hapo maisha lazima yanabadilika. Unapata vitu vya kuogopa zaidi. Pale ulikuwa unaogopa tu, oh, mshikaji wangu amemfunga jela na vitu kama hivyo, lakini hapo utaogopa mtoto atasomaje, mchumba watakulaje, future yao ikoje, vitu kama hivyo.
Yeah, true.
So hapo ndio nikaanza kufanya biashara zaidi. Yeah.
Na biashara yako ya kwanza ambayo unaikumbuka kuwa invest ilikuwa ni biashara gani?
Mimi am a farmer. Business yangu ya kwanza ni mimi ni farmer, nina mbuzi kama 300. Nina ng'ombe kama 250. Nina square mile, nina acre, 1,000 acres.
Za mashamba.
Yes. Ninachimba mti zile inaitwa zile timber. Yeah, I have a square mile. Kwa sababu unajua kuna biashara ambazo tunaweza kufanya, tutatengeneza sasa hivi tupate pesa ya kila mwezi, lakini kuna zile biashara unaweza kapanga watoto wako
Yeah.
wakati Aba au Alpha watapokuwa miaka kama 20 watakuwa na mbuzi ngapi, wewe hesabu. Watakuwa na ng'ombe ngapi, wewe hesabu.
True.
So that's the way it is. Yeah.
Au kufikiria kwenye biashara fulani zile za kibisho labda una
Yo, nilifikiria kufanya juzi juzi, nilifikiria kufanya biashara ya Chameleone FM, nikaregister Kampala, lakini unajua kufanya FM station Kampala ni vitu vigumu kwa sababu kule vina tofauti na hapa Tanzania. Kule wanakuuliza maswali mengi, utamtukana, utatukana government, utatukana bla, vitu kama hivyo. So process ni kubwa. Hapo nikafanya DNA Lounge, nimefanya Coco Beach, vitu kama hivyo.
Lakini sita boast kwa hivi vitu kwa sababu I feel that I can do better than that. Yeah.
Nice. Itufunge. Okay, sasa tuzungumzie kwenye impact ya Ruge Mutahaba kwenye industry ya muziki Afrika Mashariki. Ruge alikuwa na impact gani kwenye muziki?
Yeah, first and foremost, au cha mwanzo nitasema rest in peace Ruge. Ruge alikuwa na nguvu tofauti. Mimi nitumika na promoters wengi na marafiki wengi. Kuna marafiki ambao tunakula bata nao, kuna marafiki ambao tunazungumza kibiashara nao, na kuna marafiki ambao tunaendelea, we are more than just being friends. Sasa mtu kama Ruge, mimi nakumbuka tulianza kutumika na Ruge, nilianza mfahamu Ruge nifahamu mwaka 2002 wakati Gardner akanipigia simu akaniambia they want you to come for the fiesta. Hapo Clouds ilikuwa ina celebrate I think one year, sijui kama miaka, it was 2002, 2001. Anyway, yeah, 2003. Yeah. So Gardner connected me to Ruge. Then we started discussing with Ruge. Ruge kutoka tulipoanza kuongea naye kwenye simu, alisikika kama mtu mwaminifu. Alisikika kama mtu ana mawazo makubwa, sio mawazo ile ya kawaida. So akaniambia kwamba Watanzania wananipenda, kama ile lazima uje, tuna celebrate Clouds FM promote ina idea ya promote East Africa pamoja kabla hata East Africa Radio au TV. Ruge alikuwa ana mawazo kama hao. So I talked to him, nikaja Tanzania tukafanya kazi, niliungana na Joseph Kusaga pia, lakini unajua Joseph Kusaga ni mtu ambaye ana moyo mzuri, he's outspoken, lakini unajua kama hii ndio director, kuna kipimo cha mtafikiria, mtaongea nini na nini na nini. Lakini Ruge kama boss yeye mwenyewe alikuwa anafunguka, he's so open. You talk to him like a brother, you talk to him like a father, you talk to him like a friend, you talk to him like a boss. So hapo baada ya kuja kuperform hapa Tanzania, Ruge even followed me. Chameleone, ulifika vizuri nyumbani, blah, blah. He went after everything until it is finished. So from that day I invited him to Uganda. Ruge kaja Uganda na Joseph Kusaga. Even walipofika Uganda, Joseph Kusaga akaniambia, "Ah, mimi nimechoka, nataka kulala." Ruge akasema tuendelee. So Ruge, watu kama Ruge ni watu ambao they don't last too long. They live very short because God has given them little time to live and do exactly what they have to do and get out of here. We miss him, lakini Ruge was one of the biggest architects of the East African industry. Nakumbuka hata Ruge tulipojuana 2003, alikuwa ananiambia, "Hey, unaimba vizuri lakini yo jipange maisha, blah blah blah, try and have a bank, try and do business, blah blah blah." Since 2003, hata baada ya miaka mingi, baada ya kuwa celebrity mkubwa, naye biashara zake ana I'm not well off but I'm doing well. Hata baada ya kufanya biashara akaanza kunipa advice kwenye biashara. So mtu kama huyu alikuwa kama mzazi wa industry yetu and he was extraordinary. Unajua mimi nikiwa naongeaga na marafiki zangu tena naambiaga kitu kimoja, ukiwa unataka kuwa ordinary ni kitu rahisi kuwa kama wote. Ukiwa unataka kuwa extraordinary, enda extra mile. So Ruge was an extra creation.